كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير والفرج العاجل لجميع المسلمين وتنوير القلوب مع التقى والغنى على العفاف وبنية القبول وتمام كل سول ومامول وصلاح الشؤون ظاهرا وباطنا جامعة لكل نية صالحة نواها عباد الله الصالحون ونواها الحاضرون. وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا.
Basi kama kawaida tutaweka nia kwa pamoja na Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Dua inahitaji utulivu. Ni moja katika taratibu za dua ni utulivu. Ndio maana hata mimi naizima simu yangu hapa ili kupata utulivu. Kwa hiyo tutaomba wakati wa dua watu waache kabisa kuchati na watu wawe na utulivu mkubwa, kwa sababu ndio sifa ya dua, inahitajika utulivu mkubwa, kwa sababu tunayezungumza naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unyenyekevu, nidhamu iwe kubwa. Kwa hiyo tutaweka nia kwa pamoja, tutafatishana. Sidhani watu kama na karatasi hizi. Kila mwenye karatasi tutasoma kwa pamoja. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mola wa haki, kwa kuamini fadhila zako na kutamani ukarimu wako na kufuata mwenendo wa mtume wako kipenzi Muhammad, tunanyanyua mikono yetu kuonesha kuwa sisi ni wahitaji kwako na hatuna pa kukimbilia ila katika mlango wako. Tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Allah, kwa jina lako tukufu mno ambalo unapoombwa kwalo hujibu, shusha rehema zako na amani yako kwa bwana wetu Muhammad na ali zake na sahaba wake wote. E Mola wetu, E Mola wetu, E Mola wetu, hakika hawa watoto wetu kwa maneno yako yaliyotimia tunakuomba uwakinge na uwalinde wao na vizazi vyao, waepukane na shari ya shetani na maadui wote, waepushe na shari zote, na usiwaache wajiendeshe wenyewe hata kidogo, wakafuata matamanio yao. E Mola wetu, E Mola wetu, E Mola wetu, hakika hawa watoto wetu kwa maneno yako yaliyotimia tunakuomba uwakinge na uwalinde wao na vizazi vyao, waepukane na shetani na maadui wote, waepushe na shari zote, na usiwaache wajiendeshe wenyewe hata kidogo, wakafuata matamanio yao. E Mola wetu, hakika hawa watoto wetu kwa maneno yako yaliyotimia Tunakuomba uwakinge na uwalinde wao na vizazi vyao, waepukane na shetani na maadui wote, waepushe na shari zote, na usiwaache wajiendeshe wenyewe hata kidogo, wakafuata matamanio yao. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, waepushe wao na mabalaa, maradhi, fitna, hasadi, vitimbi na uchawi. Waepushe na adhabu za Jahannam na adhabu za kaburini, wasipatwe na fitina za uhai na kifo na Masihi Dajjal. Waweke mbali na uvivu, uzembe, ufakiri, umaskini, uzinifu, ulevi, ukafiri, uovu, unafiki, riaa, kujiona, majivuno, usengenyaji, uongo, dhulma, hasad, kibri na tabia zote mbaya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, shusha rehma zako kwa watoto wetu kwa kuongoza katika njia iliyonyooka, waishi katika njia hiyo na wafe katika njia hiyo, wajalie kuwa ni watoto wema wenye tabia njema, waruzuku mapenzi yako, mapenzi ya mtume wako na mapenzi ya waja wako wema, wafanye wapende mema na wachukie uovu na waovu. Tengeneza dunia yao na akhira yao. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, tusaidie katika malezi yao mema ambao unayapenda na kuyaridhia. Tupe amani na raha kwa kuwafanya kuwa watoto wema. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, wafungulie milango ya riziki za halali zenye baraka. Nyanyua daraja zao duniani na akhera. Nyanyua daraja zao duniani na akhera. Nyanyua daraja zao duniani na akhera. E Mola uliye mjuzi mno, kunjua vifua vyao kwa ajili ya ilmu yenye manufaa. Ewe Mola uliye mjuzi mno, kunjua vifua vyao kwa ajili ya ilmu yenye manufaa, hekima na busara. Waruzuku kuhifadhi kitabu chako cha Qur'an na sunna za mtume wako kwa kutafuta radhi zako, na waruzuku kuyafanyia kazi yaliyomo. Ya Allah, Ya Allah, wajalie ucha Mungu Imani thabit, yakini na ikhlas zitaharishe nafsi na nyoyo zao. Ewe Mola wa haki, hakika sisi tunakushuhudisha kuwa tuko radhi kikamilifu na watoto wetu. Ewe Mola wetu, wateremshie radhi zako kwa kule kuridhika kwetu nao, waepushie kudhalilika na kudhalilishwa, kudhalilika kunakotokana na maradhi, kudhalilika kunakotokana na maadui, kudhalilika kunakotokana na ufukara, kudhalilika kunakotokana na madhambi, kudhalilika kunakotokana na makadir. Waepushie mateso, mateso yanayotokana na maadui, mateso yanayotokana na riziki, mateso yanayotokana na madhambi, mateso yanayotokana na makadiri yako. Waepushie fedheha na aibu katika dunia, wafanye kuwa ni qurratu aini kwa kila mzazi. Al-Fatiha.